HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media bwana, mimi ni J4G, tunakuja kuongea na kocha Ibrahim, kocha wa Club United, kuweza kujua maandalizi yakoje, na pia kwa tetesi tunamuona sana mchezaji Asokolo wa Alliance anapiga zoezi kwenye klabu. Sijui kama ndoto zake kuchezea Club United au ni kocha ameamua kuweza kuongeza kikosi. Tuweze tumsikilize kocha tuweze kujua kikosi kimekaje na maandalizi ya ligi mbili ambazo ziko mezani ambazo hazijakuwa rasmi mpaka sasa hivi. Tunasubiria maamuzi ya Abe Mayele Kinua aweze kuamua ligi zianze. Tayari hatua ya kwanza tumeshaona makundi yameshapanga, lakini bado ratiba ya mechi haijakuwepo na kuna fununu ambazo zinaendelea kuhusiana na ufunguzi wa ligi, lakini mpaka sasa bado kimya kimetanda. Tumsikilize kocha tuweze kujua mengi zaidi. Sasa kocha, kwema mzima?
Salama kwema, nashukuru Mungu.
Tuambie kwanza kuhusiana na ligi ambazo ziko mezani, kwa hii ligi ambayo umepangwa kwenye makundi na zile timu ambazo umekutana nazo, vipi utaweza kutoka kweli?
Kutoka ni kawaida, na nafikiri kwamba mpira upo kwa kila mtu na vile vile Mungu ni wetu sote.
Ndio.
Kutoka vile vile inahitajika kwamba na maandalizi yako ambayo anaandaa timu yako, basi Mungu naye atakunyoshea mkono.
Asante. Labda twende haraka haraka kuhusiana na tetesi ambazo ziko mezani mpaka sasa hivi hazijawa rasmi za ligi kuu. Wewe kama wewe unaweza kaunga nini mkono kuhusiana na ligi kuu ambayo inaendelea, kwa sababu ni ligi ambayo itakuwa na dabi nyingi sana na itakuwa na upinzani mkubwa. Wewe kama kocha unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na ligi kuu ambayo unatarajia kuandaa hapa ndani?
Kwanza ninachopenda kuzungumza ni kwamba hili swala lilichelewa kwa muda mrefu, lakini ni swala nzuri vile vile na changamoto yake, na linaweka kila mchezaji kuwa kwenye usawa, kwa sababu kuna kipindi ambacho kilitokea ilivyocheza ligi kuu moja, nafikiri kwamba kila timu iliingia kwenye form, kila timu ilikuwa nafanya kitu ambacho inafahamu na kila timu ilikuwa inawania ule ushindi. Kwa hiyo ligi kuu kiufupi inamuosha kwanza mtu akili, maana kwa kupambana na mechi kama vile 40 na ngapi sio mechi ndogo, na wewe pia unadilia ni ushindi, tofauti na hizi mechi za makundi unakuja kukuta kwamba ni mechi sita unafika fainali, afu zinakuwa hazina msisitizo zaidi, unaweza ukafanya kitu sawa, inawezekana, lakini hii hapa kuna kitu ambacho unacheza ni mechi mingi. Kwa hiyo mimi hicho kwanza niona kwamba kwa shirikisho na kwa watu ambao waliwaza hicho kitu walifanya kitu chema sana. Yeah.
Labda hapo hapo kwa ligi kuu, haoni kuwa itakuwa na gharama kubwa sana kwa sababu dabi zitakuwa nyingi sana, wewe na School, wewe na R1, wewe na Young Boys, na ni mechi ambazo zinakuwa na gharama kubwa sana. Kwako wewe na kamati yako, haoni kama itakuwa ni mzigo mkubwa sana?
Mimi na dabi moja tu, na dabi ya School ndo dabi yangu. R1 sio dabi yangu, Young Boys sio dabi yangu, au timu nyingine ile. Mimi na dabi moja na School tu. Ya, huyo ndo najua kwamba ndo mwasimu wangu.
Lakini pia mna ujirani na R1.
Ya, ujirani upo. Ujirani sio kumaanisha kwamba ni dabi, hapana. Ya, ujirani upo. Licha kwamba sawa mechi za ujirani waga zina msisitizo na mkakamano kweli. Kwa sababu ni vijiji viwili ambavyo vipo karibu, kila mtu hatakubali ashindwe kiurahisi. Ila ndio hivyo, sijakataa chochote kile.
Na gharama itakuwa kubwa kwa sababu natumaini ukikutana na D1, kwa sababu ni mtu ambaye anakutafuta baada ya kumnyang'anya kombe na ni timu ambayo uliwahi kupitia kule. Ukija kukutana na wewe itakuwa nayo ni dabi kubwa kwa sababu kutakuwa na upinzani kati ya timu ambayo uliopita wewe na timu ambayo unafundisha.
Ni sawa, lakini ukiwa unazungumzia dabi, sasa ukiwa unazungumzia timu ambayo labda niliichezea ikaninyang'anya kombe, mimi hicho sikifikirie. Ninachofikiria ukitoa kwamba mechi mbili kwenye hiyo dabi, kama ni mechi 40 na ngapi, inabaki ni mechi mbili tu, mechi 40 na vitu hizo 40. Sasa nikifikiria hizo mechi mbili, hizo mechi 40 nitafanyaje? Wakati mimi nia yangu ni kupambana pale nione namna gani ya kuchukua nanili ubingwa.
Ubingwa.
Sasa hizo mechi mbili mimi hazikanichukua muda sana kivile. Kinachonichukua muda ni kuona namna gani ninavyo train wachezaji wangu ili wakabiliane na mechi zote zile ambazo zipo usoni kwao. Sina mechi yote ambayo ni kidogo kwangu. Yote ni dabi ambayo nitakutana nayo.
Asante. Na kuna fununu ambao wanasema kuwa kwenye ligi ambazo ziko mezani kuna kuwa hakuna ule usajili wa wachezaji wa nje upande wa pili Burundi kule. Wewe kama wewe tarajie nini kikosi chako na utafanya nini? Kwa sababu tunazoea klabu unakuwa wasajili wanakuwa wasajili wachezaji wazuri kutoka nje, na msimu huu umefunga, itakaje kwako?
Kila kitu kina mabadiliko. Kila kitu kina mabadiliko. Nikisema sasa hivi kwamba sina mchezaji ambaye anatoka Burundi, yani na wachezaji wangu wa hapa Club United ambao wanaishi kijiji Cha tatu, vile vile nina wachezaji wengi wa hapa kambini. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kuchukua mchezaji wa ndondo. Mimi ni mtu wa kuchukua mchezaji yule ambaye nitamkuza na atakuja kufika kesho kufanya kitu ambacho mimi nakitaka na kitu ambacho kitataka ulimwengu mzima.
Asante. Turudie kwenye mada kubwa ambayo tunakuwa tunamshuhudia Sokolo wa Alliance anapiga zoezi sana. Tuambie ukaribu unakaje? Kuna dalili za kumsajili au bado tuna ile mechi anakuja piga urafiki tu ule kuzoea zoea na wachezaji wenzake? 1 2 3 hivi.
Hilo lipo juu ya uongozi wangu. Lipo juu ya uongozi. Mimi siwezi nikalitamka zaidi. Isitoshe nafahamu kwamba ni mchezaji. Na kila mchezaji sasa hivi ligi haijawa mezani. Lazima afanyeje? Haja shiriki na wenzie. Kwa hiyo lipo juu ya uongozi.
Hawajajua kama zile tetesi za hapa na pale ya kumchukua haijakuwepo.
Alinihusu.
Alikuhusu. Bwana kocha anasema alimhusu liko juu ya uwezo wake, lakini tutaweza kuongea naye baadaye kuweza kujua naye vipi imekaje. Na kocha, hebu tuambie tutarajie nini ligi ambayo iko mezani ambayo tayari ushapangwa kwenye makundi na tunasubiri tu tarehe zitoke na mechi zianze hapa nyumbani.
Ligi ipo ishapangwa. Tunasubiri tu kalenda itoke. Na nafikiri kwamba sawa, mimi huwa ni mtu mkweli. Katika kundi ambalo nipo ni kundi ngumu. Ni kundi ngumu, ninaomba ufalsafa mwingi sana ili nijue namna gani ya kutoka kwenye kundi hilo. Kwa hiyo siwezi nikaongea mengi sana, hapana. Ila mimi inaomba nifanye falsafa kubwa ili nijue namna gani nitakavyotoka kwenye kundi. Ukizingatia maana Kali ni timu kubwa na ni timu nzuri sasa hivi. Vile vile Alliance ni timu nzuri na inapambana. Kwa hiyo ninachobidi mimi vile vile na mimi ni timu nzuri. Kwa hiyo ninachobidi kwamba nifanye falsafa ambayo itafanyeje, itanisaidia kutoka kwenye kundi hilo.
Bana kocha, asante kwa muda wako, na tuambie neno moja mashabiki ambao wanakuwa wanatamani kuona kocha unawafikisha mbali, kwa sababu toka ufike kwenye timu ya klabu inafanya vizuri na inatoka kwenye makundi, tunaiona hatua ya 16 na mna focus vizuri, mara mnafika mpaka hatua ya 8 bora. Hebu tuambie ligi hii hapa, mashabiki utawaambia nini kuhusiana na puli ambao upo na ligi ambayo inaendelea hapa nyumbani ni ngumu zaidi. Watarajie nini mashabiki?
Siku zote maandalizi yana muda. Na nafikiri kwamba toka nilipotoka kwenye ligi hii nyingine sijashiriki, nilijifunza vitu vingi. Vile vile nilipata muda mwingi sana wa maandalizi hapa. Basi itakuwa ni uchungu kwangu kutokufanya vitu vizuri. Lakini ninachopenda kusema kwa mashabiki, waniamini na vile vile tuamini wachezaji wetu hao ambao tumewatrain kwa muda mrefu kutokuingia kwenye ligi na kufanya vizuri ligi ambayo inakuja. Kwa hiyo watazamie matarajio mema kwenye ligi ambayo inakuja, iwe ligi kuu, iwe ligi ya Indiana Cup.
Bana, asante. Labda tukurudishe nyuma kidogo hapa. Inaweza kuwa sababu ni ipi ambayo ilisababisha mpaka wachezaji wengi hawakutoka kwenda kucheza timu zingine? Tulizoea timu ikiwa haipo kwenye ligi, wachezaji wengi wanakuwa wanaenda kwenye timu zingine kushiriki ligi, lakini sio klabu, walikuwa ni wote walikuwa kwa nyumbani, wachache ambao walitoka. Hii ilitokana na nini?
Hawa sio wachezaji wa ndondo. Hawa ni wachezaji wa timu ya klabu. Kwa hiyo sikupenda, sikutamani sana kutoa wachezaji wengi. Ya, kufuatana na mazingira jinsi yalivyo. Wale ambao nitabaki nao ndio timu. Na ndio maana nitaendeleza timu, kwa sababu ningesema kwamba nitoe kwenye kikosi changu wachezaji 10, wanakuwa ningeua mazoezi yangu. Na vile vile sikuingia kwenye ligi kwa sababu ya kupanga timu yangu vizuri. Sio kwamba eti niingia kwenye ligi kukosa kitu chochote kile, hapana. Nilitaka nisuke timu. Maana kwa timu ilikuwa imeyumba. Kwa hiyo nilitaka nisuke timu.
Na sasa hivi tayari imeshawiva.
Nilitoa kama wachezaji wawili tu ambao walienda nje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wote wapo. Na ule muda ambao walikuwa wanafanya mazoezi kwenye timu zingine nafikiri mliwaona, na kuna baadhi walifahamika kwenye timu ambazo walienda. Kwa hiyo sasa hivi wote wapo na natarajia kwamba tutafanya vitu vizuri. Mungu akitubariki tutafika sehemu nzuri tu.
Asante kocha kwa muda wako.
Asante sana.
Bana, huyu hapa ni kocha Ibrahim almaarufu Getre, yupo kwenye mazoezi na ameshaongea mengi zaidi, umeshamsikia kupitia HIGUAIN Media. Bana, asante kwa muda wako. Mimi ni J4G nikiwa na Said HD. Tukutane muda mwingine, mastori bado yapo, soka nyumbani imenoga. Hamka. Twenzetu. Asante, chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.